Naweza nikazungumza kitu kimoja. Ni kweli mimi nilizungumza kwa maana hiyo, lakini nikiwa nina matumaini makubwa sana. Nafikiri mchezo kadri ulivyoendelea na matumaini yetu kama wanajangwani au kama wanayanga, nafikiri mchezo ni hadharani umeonekana. Kwa hiyo yote yaliyotokea, nafikiri siwezi nikaongelea mambo mengi sana. Kila mmoja aliyetazama mechi hii kajifunza, lakini bado siwezi nikajutia hapa tulipofikia. Hii ni historia pia. Mataifa yamesimama, yametizama mchezo huu na wanaona nini kinaendelea mpaka dakika hii. Kwa hiyo siwezi, najua kuna sherehe upande wa pili, lakini hata sisi ndo wenye sherehe zao. Mpaka hapa sisi hapa hatujajilaumu kwa chochote. Kwa shughuli hii inayoendelea, hata vizazi vinatazama. Nafikiri kila mmoja atahusika na kila mmoja atalizika na kile kilichojitokeza. Kwa hiyo siwezi nikajutia na wala siwezi kujilaumu, au mimi sina imani na kila mwananchi kindakindaki kama ataweza kujutia mchezo huu. Nafikiri tumechezea hapo ni Warabuni, hakuna asiyejua tabia za Kiarabu. Nafikiri haya yote yaliyojitokeza, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini wao wasingetumia mbinu ya pili, nafikiri nyewe wenyewe mashahidi.
Kwenu nyewe mlifeli wapi kutumia hiyo mbinu ya pili ambayo wenzenu wametumia?
Hiyo bana inategemeana. Hayo ni mazoea, na kama ni mazoea kila mmoja ana uwezo nayo. Kwetu sisi mazoea hayo hatuna, sisi tunafuata haki, lakini kwa sababu kila mtu huwa anafuata kile alichokizoea, kwetu sisi ni jambo jingine hilo. Kwa hiyo sisi mpira wa chini, mpira wa uwanjani, unaona tumecheza, hatustahili kulaumiwa na wachezaji wetu, hawastahili kulaumiwa wala Nabi hastahili kulaumiwa. Tumecheza mpira, kila mmoja ameona, umiliki tumemiliki, hivyo tumepata nafasi tumetumia, lakini tumepata nafasi nyingine tumekosa.
Watu wengi wamekuwa na mashaka na kiwango cha Tuisila Kisinda pamoja na Stephane Aziz Ki.
Unajua hii ni sasa ni namna gani jinsi mtu ulivyoamka, changamoto zilizopo, sijui unaelewa. Nafikiri changamoto kama hizi huwezi jua. Uamkaji wa mtu ni jinsi alivyoamka mwenyewe, hajaamka vizuri, basi hiyo imetokea. Na kwa mtu yeyote nafikiri hiyo huwa inatokea kwa mchezaji yeyote, sio lazima iwe permanent kwamba yeye acheze kama ulivyokuwa unatarajia. Yametokea yote na yote, tunabeba matokeo, si mabaya kwetu. Tumeshinda siwezi sijui nielezeje. Tumecheza kibabe na kule tumeonyesha, tumedhihirisha kwamba Yanga hii sio ya mchongo. Zaidi pale michongo pale ni marefa. Wewe mwenyewe umeona nini kilichokuwa kinaendelea hivyo.
Tayari Fiston Kalala Mayele ameshachukua tuzo ya ufungaji bora, tunaweza tukasema hivyo. Vipi unaiona nafasi ya Djigui Diarra kuchukua tuzo ya kipa bora?
Hiyo haina wasiwasi. Mimi nafikiri wewe mwenyewe endelea kuwepo, utaona nini kinaendelea. Si kuwa mchezaji bora tu na wala sio golikipa bora tu, bali ni mchezaji ambaye amefundisha taifa hili kwamba magolikipa wanatakiwa wakaeje. Hata wale makolo, manake ametoa mfano hapo. Kolo yeyote anayetaka usajili aje aulize kwenye benchi la Yanga kwamba amefanyaje, tumpe maelekezo kwamba tunafanyaje. Mpaka saa hizi watu tunaotarajiwa tumejaza umati huu, hata wale mashemeji zetu walioko pembeni wale, najua wamesimama pale kwa kazi moja tu, kujifunza mpira, hawajaja kwa lolote hao. Mimi najua huko mtaani huko wataenda kuongea wanavyojua wao, lakini yote na yote waulize matokeo wameyaonaje kama hawakuwepo kwenye halaiki hii. Mpira wenyewe wameuona, mpira tumecheza na hakuna mchongo wote, mchongo umetokea upande wa pili. Hawana mpira wote, wale ni mazuzu, ndio hivyo imetokea.
Baada ya hapa, kituo kinachofuata ni waja leo waondoka leo, napazungumzia Tanga dhidi ya Azam. Je, mnaiona nafasi ya kufanya back to back katika kombe la FA?
Blaza, nafikiri matokeo ya leo ni indicator tosha. Inaonyesha wazi kwamba kilichoko mbele yetu ni nini? Ni maangamizi. Kama tumemchapa Mwarabu pale, huyu kabebwa na aggregate zenyewe hizi ambazo wamecheza watu wawili hapa kwa Mkapa. Si umeelewa? Kuna mafundi waliopo wabobezi hapa.
Watu gani tena hao?
Hao wanaojulikana wewe unawajua wewe.
Wapi?
Hao unawajua wewe.
Wataje?
Basi ndo wale makolo.
Wamefanyaje?
Ndio wamefanya haya mambo. Nafikiri wangekaa vibaya, sisi tulikuwa tunawapiga knockout, lakini kwa sababu wametutime, basi kwa sababu wameshirikiana na wale ndugu zetu Makolo FC, basi hii ni indicator tosha. Hatuoni mtu mwingine wa kutuweza kutusumbua hapa Bongo. Tulishasema kwamba hiki kikombe kimekosekana kwa bahati mbaya. Nafikiri kila mmoja kaona ili goli hatujalipata kwa bahati mbaya, ni kwa uwezo wa Yanga. Position unaziona ni kwa uwezo wa Yanga. Makolo sasa wajifunze.
Au sio?
Wajifunze na wasitake kuwa wanataka kuiga, wajifunze kabisa na wasiwadanganye benchi la ufundi, si wote wale wajifunze. Maana mimi najua hapa hiki ni chuo cha mafunzo.
Azam FC wamehaidiwa na bosi wao, endapo watachukua kombe la FA watapelekwa kambi nchini Uhispania. Wewe unadhani hawataki kwenda Hispania?
Blaza, wale hata wapelekwe Gambosh, si umeelewa? Wale hata wapelekwe Gambosh. Sisi hizo ahadi ndo tunazitaka. Wewe ukiahidi sisi tunatia mchanga pale, si umeelewa? Huyu mwenyewe hapa ana shemeji yake, ana mke wake, ana nani pale, ana babu yake, lakini kombe lenyewe kalichukua kwa jasho, kalichukua kwa sababu ya mvua ilionyesha hapa, vinginevyo tulikuwa tunatoboa pale. Lakini blaza, mimi nakwambiaje, sisi ndo mabingwa na sisi kila mmoja ataendelea kutufahamu. Hakuna asiyeweza kujua hili nini tukio. Hii ni sherehe kwetu bado. Leo imekusanya halaiki hii na hata kule Tunisia wamejaa kwa sababu Yanga ipo pale. Bila Yanga ile halaiki isingekuwepo.
La mwisho la kumalizia kuelekea msimu unaokuja, hatua hii mmeifikia katika michuano ya shirikisho, ili hatua hii hii muifikie kwenye michuano ya klabu bingwa, unadhani wapi panahitaji maboresho?
Kaka, na mimi nafikiri katika maboresho uongozi umeona, na siwezi nikasema kikosi ni kibaya kwa sababu tumekosa ubingwa wa kubeba na nikombe, si umeelewa? Kwa hapa sisi kikosi ni bora, hatuwezi kukilaumu na wala hatuwezi kushauri kuondoa, isipokuwa tu waongezee mtu wa kumletea Mayele. Mayele ana kazi kubwa sana, muda mwingine atacheza kati, atakuja mbele. Ni kazi moja kubwa, ni mzigo ambao unaona kama leo Aziz Ki anapoteza mipira, lakini ndio hivyo, ameamka vibaya, sijui umenielewa.
Vipi, havai medali?
Medali anavaa na sisi Nishamjua hawa makarobo hawa.
Shamjua.
Hawa makarobo waambie kabisa wajifunze huko utakapokutana nao kule, waambie wajifunze, hiki ni chuo cha mpira hapa Bongo.
Kimetufelisha, tumekosa hizo pointi zote.
Kilichofanya mkose ubingwa ni goli la ugenini. Unadhani kuna haja la kuendelea kuwepo hali ya kuwa kwa mataifa mengi hususan barani Ulaya hawatumii faida ya goli la ugenini?
Sasa ndo tayari wako Ulaya, sisi tuko Afrika, tunafuata sheria za Afrika zinavyosema.
Lakini sikuna kutoa maoni.
Sasa sijajua labda kwa msimu ujao, lakini kwa wao sisi hatuwezi kutoa maoni kwa hapo. Ina maana wao,
Lakini unavyoangalia lina umuhimu au tuachane nalo?
mi naona kama vile inakuwa haina umuhimu kwa sababu tunaona kama hapo wao wametufunga sisi mbili, sisi tumekuja hapa tukapambana zikawa 2-2, lakini wao wamewapa ubingwa, lakini hamna ambaye amemzidi mwenzake.
Kwa mchezo ambao wamecheza leo, kuna mchezaji yoyote ambaye unamdai?
Hapana, yani sina mchezaji hata mmoja ninayemdai. Yaani wote wapewe maua yao, na hivi hapa ninavyokuambia nikitoka hapa naenda zangu airport, naenda kuwasubiri mabingwa na medali zao za dhahabu, niwapokee tena kwa shangwe na vigelegele.
Vipi mtani ampi hata havai kidogo?
Wao waendelee kupiga majungu, ndio walichokikalia mjini.
Waendelee kusafirisha mawingu.
Sisi sio saizi yao.
Baada ya hapa, kituo kinachofuata ni Azam Federation Cup.